Kutoka katika viwanja vya bunge nipo na mbunge wa jimbo la Momba Condester Sichalwe, na yeye ni miongoni mwa wabunge ambao wamekwepo kwenye siku ya mwisho kabisa ya kuhitimisha bunge la bajeti. Kwanza, umeridhika kwa kiwango gani na bajeti ambayo imepitishwa hasa kwa namna inavyogusa jimbo lako?
Asante sana. Kama ulivyonitambulisha majina yangu kamili, naitwa Condester Mundi Michael Sichalwe. Mimi ni mbunge wa jimbo la Momba. Jimbo la Momba linapatikana wilaya ya Momba, mkoa wa Songwe, lango la SADC. Tuseme binafsi kwa upande wangu mimi kama mwakilishi wa wananchi wa jimbo la Momba, nimeridhishwa kwa kiwango kikubwa tu na bajeti ambayo imepitishwa ya mwaka 2022 na 2023 ambayo tumepitisha sisi wenyewe. Kwanza cha kwanza kabisa ilizingatia mpango wa maendeleo ambao tulianza kujadili kutoka kipindi kile, mawazo ambayo tulishauri serikali, lakini pia hata yapo baadhi ya maboresho ambayo yameboreshwa wakati tunapitisha bajeti kuu, na bajeti imeongezeka kwa kiasi fulani. Lakini kwa mfano mimi ni mbunge ambaye wapiga kura wangu au na wananchi wa eneo lile, kwa asilimia kubwa shughuli yetu kubwa ni kilimo. Kwa kuiona bajeti ya kilimo kuongezeka kutoka bilioni 294 mpaka kufikia milioni 751 kwangu mimi ni fahari na ni tunu. Ni matumaini yangu kwamba tutaenda kuona mabadiliko kidogo kutoka kwenye sekta hii. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema ni kweli bajeti ni nzuri na bajeti ni kubwa na inaonyesha inayo matumaini kwa wananchi wa Tanzania kwa ujumla. Tunachoomba kwamba hapa kusoma kwa bajeti ni jambo lingine, utekelezaji. Je, kile ambacho sisi, kwa sababu sisi tulichoshauri ndio kile ambacho wananchi walikuwa wametutuma. Kwa tafsiri yake wabunge walipokuwa wanasema ndio yale mambo ambayo wapiga kura walikuwa wanayataka, yani ndio yale mambo ambayo Watanzania wanayataka. Je, kile ambacho wao wamekipokea wanataka kwenda kukitekeleza, je, ndicho hicho ambacho wataenda, ambacho wamekiwasilisha serikali ndio ambacho wataenda kukitekeleza? Ikiwa serikali itaenda kutekeleza sawa sawa na vile ambavyo tumewashauri, sawa sawa na vile ambavyo wao wamewasilisha, tuseme kweli matatizo hayawezi yakaisha kwenye dunia na hauwezi mtu ukawa umekamilika kwenye kila jambo, lakini tunaweza kusema italeta matumaini na kweli itakuwa ni bajeti ya Watanzania. Lakini pia kwa kusema sio kwamba bajeti ambazo zilikuwa nyuma pamoja zilikuwa ndogo au bajeti ya Wizara ya Kilimo ilikuwa iko chini, sio kwamba zilikuwa ni bajeti nzuri, zilikuwa ni nzuri, lakini inawezekana pia na zenyewe zilipwaya kwenye utekelezaji. Yes.
Yes, kwenye bunge hili pia ulitoa mchango kuhusiana na vinywaji vile ambavyo ni kama pombe ambazo ni za asili na hazijarasmishwa kuwa rasmi. Ukavizungumzia na ikaonekana kama mchango wako ule kwanza haujafanyiwa kazi kwenye bajeti hii, lakini pia ulikumbana na upinzani mkali kutoka nje ya bunge kuhusiana na jambo hilo la kutaka vile vinywaji vya asili kama gongo na kadhalika virasimishwe na viwe ni vinywaji rasmi ambavyo vinakubalika kisheria. Labda jambo hili wewe pia ni miongoni mwa mambo ambayo yanawagusa wananchi wako jimboni, na hoja ile kutokufanyiwa kazi umechukuliaje?
Asante sana. Kwanza nikuulize, wewe ndio uko kwenye jamii, unahisi nilipata upinzani mkali? Hakukuwa na watu ambao hawakufurahia hiyo hoja?
Wapo watu waliokuunga mkono, wapo watu waliokukosoa pia.
Exactly. Hata Yesu Kristo alipokuja hapa duniani watu wote hawakuwa wafuasi wake, pamoja kwamba aliwaletea habari nzuri. The same hata kwa Mtume Muhammad alipokuwa anaendelea kuambia watu kuhusiana na mambo ambayo Mwenyezi Mungu amemtuma, sio watu wote walipokea. Na hata kama sasa hivi tunavyoongea sio watu wote ni wana CCM, wako watu ambao ni wa vyama vingine pia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida kutofautiana au kupishana mitazamo, ni mambo ya kawaida tu ambayo yapo. Ambacho naweza kusema kwenye jamii yangu ya watu ambao naongoza na jamii zingine za vijijini, ni ukweli usiopingika kwamba pombe za vienyeji ndio fahari yao, wanatumia kama ambavyo sio vijijini tu, kama ambavyo huku mjini isingekuwa pombe ni fahari zao, baa zote hizo na night club pamoja na vinywaji vyote ambavyo vinauzwa hapa nchini vinafanya nini? Kwa hilo ni jibu tosha tu ambalo I don't think hata kama linataka argument kubwa. Concept hapa ni moja. Tunapoongelea pombe ni vitu ambavyo watu wanafanya wenyewe kwa hiari. Ziko pombe nyingi sana ambazo zinaingia hapa nchini ambazo watu wanatumia. Concept iliyoko hapa ni kwamba pombe zetu za kienyeji zipewe thamani, ziboreshwe, ziwe sawa na pombe zingine ambazo sisi tuna import kutoka nje. Ziko pombe nyingi tu ambazo watu wakitumia, ukitumia unaonekana we ni mtu wa kifahari sana. Kuna hizo Gordonson, sijui Jack Daniel. Kunayo mawiski mengi ambayo mnajua. Mimi sio mtumiaji mzuri wa pombe, pamoja nilikuwa natetea hiyo hoja. Kwa yako Ziko pombe nyingi tu ambazo zinapewa thamani na hata watu ambao ni viongozi wakubwa na watu ambao ni mashuhuri wanatumia. Swali, kwa nini tusiboreshe cha kwetu? Labda hoja iliyokuwepo ni kuhusiana na gongo. Gongo ni miongoni mwa pombe ya kienyeji kama ambavyo ziko pombe zingine, kindi, kimpumu, sijui ntulu, sijui mbege, ulanzi, common na pombe nyingi tu, isute. Kuna pombe nyingi ambazo ziko hapa Tanzania ambazo zingine serikali hazijazipiga haramu. Concept iliyopo ni kwa sababu ya gongo, watu wanavyotumia inakuwaje. Ushauri wangu wa msingi kwenye ile pombe ya gongo ilikuwa ni hivi: serikali kama ikubali kuunda chombo ambacho kitaenda kuifanyia tathmini ile pombe, ni kiwango kipi cha alcohol ambacho kinapaswa kuwepo ndani ya gongo ili kifae kwa matumizi ya binadamu.
Ndio, kitazama kama.
Kwani konyagi sio spirit, Gordon's sio spirit, sio hizo Jack Daniel sio spirit. Zote hizo ni spirit, lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu zimepitia kwenye maabara zikapimwa ikaonekana ni kiwango gani cha alcohol kinafaa kwa matumizi ya binadamu. Na tunaweza kuona ambavyo zinatuingizia kodi na pesa kaza wa kaza. Lakini swala kwamba labda jambo hili halikuingia kwenye budget, serikali ina njia nyingi ambavyo inatekeleza mambo yake. Sio kwamba kila kitu ambacho utakiona kinaendelea huko kimekuja kupitishwa hapa. Kikubwa maoni yamechukuliwa, mimi nina matumaini yatafanyiwa kazi na tusubiri. Ipo siku gongo itahalalishwa.
Hujakata tamaa kupigania hoja hii?
Kwa nini? Na nimeshatunga swala la msingi kwenye bunge linalokuja, nitauliza kuhusiana na pombe za kienyeji ambapo ni pamoja na gongo.